Anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni ovu na mkiambatana na lililo jema. Unaweza ukawa na rafiki yako anafanya uovu fulani, labda ni mdhalimu, ni mnyang'anyi, ni mwizi, ni mzinzi, eh? Lakini wewe unamuona anafanya, umuonyi, unaendelea kumkumbatia. Huo sio upendo. Upendo ni upendo hauvumilii mabaya. Unapomuona anafanya ubaya, unatakiwa umwambie, umkataze, umuonye. Huo ndio upendo. Kwa hiyo pendo hapa Paulo amesema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa hiyo upendo haukai na mabaya au, yani ukimwona mtu anafanya ubaya usimpulize, using'ate na kupuliza, mwambie umefanya ubaya huu, acha. Huo ndio upendo usio na unafiki. Watu wengi tunasema tuna upendo, lakini kumbe tumejawa upendo wa unafiki, tumejawa upendo wa unafiki ndani yetu. Wachungaji makanisani, kuna watu wanafanya maovu, tunawakumbatia, hatuwaonyi kwa sababu wanatoa sadaka kubwa. Huo sio upendo, huo ni unafiki. Kwa hiyo tusiwe na pendo la unafiki. Kama ni ovu tulikanye, kama ni jema tulikumbatie, tulipongeze, na huo ni upendo wa kweli. Neema ya Kristo ikawe pamoja nawe au na nyie nyote mlionitazama. Mungu awabariki sana. Mwenye masikio kusikia na asikie. Hili somo litakuja kuendelea nadhani. Amen.